Ni kilichowasaidia pia mashabiki wa Simba, niwakumbushe kitu kimoja. Yaani ile game ilikuwa inapigwa kama sawa sana game inaenda kupigwa neutral ground. Yaani uwanja ambao hakuna mwenyeji, hakuna mgeni. Nikiwa na maana gani? CS Sfaxien jamaa wamefungiwa mashabiki wao kuingia uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo ile ngoma ulikuwa unasikia kelele za wachezaji, ulikuwa unasikia kelele za makocha, umeelewa, wachezaji wakielekezana.
Makocha.
Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo kwa Simba imewapa unafuu zaidi kwa sababu ile kelele za mashabiki. Sasa hapa ndo niwakumbushe kitu kimoja, ndugu zangu wa Tanzania, mnapoambiwa twende uwanjani mwe mnaelewa. Wale jamaa CS Sfaxien jana walikuwa kama wako, na maana natumia neno ile ilikuwa ni neutral ground. Yaani kama hawako nyumbani, hawajifeel kama wako nyumbani kwa sababu hakuna watu wa 12 uwanjani ambao wako kuwapa support.
Kusoma mashabiki hakuna. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo game ilikuwa nyepesi kwa Simba kwa sababu haikuwa na mashabiki. Imewapa wepesi Simba pia kwa sababu waliyaona kama hawako away, wapo kwenye neutral ground.
Okay. Okay.
Sasa kwenye mchezo wa jana wale jamaa CS Sfaxien sio wabaya. Cha kwanza, sio wabaya, ni wazuri sana.
Sawa.
Na kwenye historia wale jamaa ni mabingwa ndo waliochukua mara nyingi zaidi kombe la shirikisho.
Okay.
Mara ya mwisho walichukua 2013 na kuwa ndo klabu ambayo imechukua mara nyingi zaidi kombe la shirikisho.
Okay.
Ina maana kwamba kwa mantikio sio wabaya, wana timu nzuri.
Sio wabaya.
Lakini pia katika msimu huu kwenye michuano ya kombe la shirikisho binafsi karata zao hawakuzichanga vizuri. Mechi ya 4 jana mfululizo wanapoteza, hawana pointi hata moja.
Wanapoteza.
Sasa hii kwa Simba tayari washachukua pointi 4 kutoka kwa CS Sfaxien. Kwa hiyo hii imewapa tayari Simba aweni na kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukapata pointi 3 Uarabuni tena aweni, kitu ambacho Simba walikuwa hawawezi kukifanya miaka ya nyuma.
Okay.
Lakini ndo nakwambia kwangu mimi nawapongeza, lakini naichukulia ilikuwa kama neutral ground. Sisemi kama Simba alikuwa away 100%.
Hapana.
Umeelewa, ile ni neutral ground.
Hapana. Okay.
Lakini pia nimpongeze sana Mwalimu Fadlu Davids wa klabu ya Simba kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo jana niliviona alitumia akili kubwa sana.
Sawa.
Yaani aliingia kwenye mchezo ni kama alichukua sana daftari la wale jamaa akawafuatilia sana. Kwa sababu wale jamaa ukiwaangalia jana uzuri wao, licha ya kwamba wamefungwa, lakini walikuwa na ukuta mzuri sana.
Sawa. Okay.
Licha ya kwamba wamefungwa, eneo la kiungo lilikamata jana. Si umenielewa? Lakini ubora wa mtu kama Yusuf Kagoma pamoja na Ngoma uliwasaidia Simba. Lakini licha ya kuwasaidia, kuna bwana mdogo mmoja alikuwa anacheza kwenye eneo la kiungo anaitwa Kante, I think, kama Kante, jamaa fulani mweusi, ni Mcameroon yule mshikaji.
Yeah.
Yaani alikamata sana eneo la kiungo. Kwa hiyo ukiangalia udhaifu wao CS Sfaxien ilikuwa ni kwenye eneo la ushambuliaji.
Okay.
Yaani hawana watu wa mwisho, kwa sababu ukiangalia pia kuna baadhi ya nafasi ambazo walijaribu kuzitengeneza, lakini ubaya wao ulikuwa ni kwenye finishing, na hii ndio kitu pia ambacho kiliwakosti hata mechi za nyuma.
Mcheza nyuma.
Wanatengeneza nafasi lakini sio wazuri kwenye kutumia nafasi. Ni jambo ambalo naamini wanaweza kalifanyia sana masahihisho. Maanake hapa sioni tena nafasi yao ya kwenda kwenye hatua inayofuata msimu mwingine, lakini na Matio anaweza wakaifanyia sana masahihisho kwenye michezo yao ya ligi, itawasaidia.
Ipo. Labda kwa msimu mwingine tena. Okay.
Mwalimu Fadlu kwa nini nampongeza sana? Anampongeza kwa sababu aliingia na aina ya mfumo ambao unajilinda sana, unashambulia sana. Hii inaitwa opening game. Yaani open game ni ile game ambayo sikai nyuma, sishambulii, yaani sieleweki, kwa sababu angalia kipindi cha kwanza chote Simba ilivyokuwa anacheza. Wanapokuwa na mpira hawatumii muda mwingi sana kwenda mbele kwao, lakini kwa kutumia muda mwingi kucheza mpira kupitia wings, ambapo kwa Kibu Dennis pamoja na Mpanzu.
Ndio. Na Mpanzu.
Lakini yale mashambulizi yao yote ya hatari yalikuwa yanaanzia pembeni. Tizama goli ambalo wamelifunga. Ni Haibo ambaye ameanzia pia tena upande wa pembeni. Kumbuka Che Malone mchezaji wa center back, lakini alitoka kwenda pembeni ambapo anacheza Shomari Kapombe.
Yeah. Shomari Kapombe.
Kipindi hicho Shomari tayari alikuwa kashapanda kama winga.
Yeah.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo anaipiga Aibo ambayo inamkuta Ateba nje kidogo ya box, anatoa pasi kwenda kwa Ahoua.
Yes.
Na nimpongeze Jean Charles Ahoua kwa sababu pale angeleta sema angekuwa mchezaji mwenye mchecheto ilikuwa sio rahisi kufunga.
Okay.
Kwa sababu ametuliza, second ball haijafika chini kapiga. Na kosa ambalo angelifanya ni kuruhusu second ball kagusa Ikagusa pitch ya chini, kwa sababu kitendo cha kugusa pitch ya chini tayari kipa alishalificha goli.
Kwenye ground, okay.
Ujue kipa anapotoka analificha goli, anakuficha, unakuwa ulioni goli full.
Yeah.
Lakini licha hivyo ingedondoka chini, manake beki alikuwa angekuwa wa kwanza kucheza kwa sababu ya kimo chake, alikuwa anapiga tackling.
Okay. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale kitendo cha yeye kuituliza kwenye kifua alafu kuipiga moja kwa moja kabla second ball haijashuka chini, ile ilimsaidia zaidi kuweza kufunga.
Yeah.
Na goalkeeper ndio ilipomchanganya, kwa sababu goalkeeper ukimwangalia alijaa chini.
Okay.
Si umeelewa?
Ndio. Yeah.
Ukiangalia jinsi mpira upo, goalkeeper alijaa chini na alijua kabisa lazima mpira alivyotuliza kifuani angepiga chini. Kwa hiyo akapiga juu yake kidogo. Ile tayari tunasema ametumia utulivu kwenye kufunga, lakini pia inahitaji wachezaji ambao wana maarifa makubwa sana. Sio rahisi kwa mshambuliaji ambaye hana maarifa makubwa kuweza kufunga bao kama lile.
Yes. Bana sawa, hiyo mimi nimeipenda. Sasa tutegemee nini kwenye mechi zilizosalia kwa upande wa Yanga na Simba?
Nikiongea sasa in general kwa timu zote mbili, Simba ni kama kazi yake ameipunguza, ila Yanga kazi yake bado mbichi.
Okay.
Si umenielewa? Simba kazi yake ameipunguza kwa sababu gani? Anahitaji kushinda mchezo mmoja na ana michezo miwili, mmoja nyumbani, mmoja away.
Moja we.
Anahitaji away hata atoke sare nyumbani ashinde. Maanake akishinda tu nyumbani anajihakikishia alama 9, 12.
Anakuwa na 12.
12 maanake akitoa sare mchezo mmoja, na inategemea pia na matokeo ya Bravo pamoja na mwenzake Constantine.
Constantine.
Kwa hiyo hii kikawaida naweza nikasema ni moja kati ya vitu ambavyo Simba baada ya kupata matokeo jana tena away imempa nafuu. Kwangu mimi namuona Simba kwenye asilimia 85 akiingia robo finali.
Okay. Okay, sawa.
Lakini kwa upande wa Yanga kazi bado ngumu sana, kwa sababu ana pointi 4, wa juu yake ana pointi 5.
Okay. Oh, yeah.
Kwa hiyo kwenye pointi 4 5 maana yake nafasi imebaki ni moja. Kumbuka Al Hilal tayari kashatinga robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi moja ambayo imebakia ni kwamba asipoteze mchezo hata mmoja.
Hata mmoja.
Amebakisha michezo miwili, mmoja nyumbani, mmoja away.
Mmoja we.
Kwa hiyo la sivyo aombe Mungu. Umeelewa?
Ndio.
Ashinde mmoja, mmoja atoe sare. Hiyo itamsaidia.
Anaweza akaenda, eh?
Lakini kazi ya Yanga kidogo bado ngumu, ila kwa Simba wamerahisisha kazi.